Division. Wow. Kwanza hongera sana kama mwanao amefika mpaka kwenye kuzidisha amemaliza, hongera sana, hongera sana. Believe in the process. Usipige shortcut. Eti zoezi la kwanza kamaliza. No, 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 no. Imsaidie tu mwanao afanye. There is no any harm in repeating the good thing. Acha afanye tu, inamjenga. Kuna jinsi ya ubongo wake unazidi kwa laini, anafanya kasi inaongezeka. Division, kwa sababu naongelea grade 3, grade 4, grade 5, grade 6, hii video inakuhusu wewe mzazi ili uweze kumsaidia mwanao. Idea ya division ni simple. Idea ya kugawanya inaanzia tu ni share equally. Hii ni kugawana, to share equally. Unataka kumpatia mwanao hii idea kwanza apate understanding kabla tuja jump kwenye kitabu. Mwambie ukiwa na machungwa 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mwambie ukiwa na machungwa 10 ukigawanya, ukiagawa kwa watu wawili, kimathematics inakuwa hivi 10 divide by 2. Mwambie mwanao aelewe kwamba machungwa 10 gawanya kwa mbili, maana ni machungwa 10 yale pale uyagawe kwa watu wawili. Anaweka watu wake wawili hapa, wanaanza kugawana yale machungwa 10, wagawane sawa sawa. Huyu anachukua la kwanza na huyu anachukua chungwa lake la kwanza, huyu anachukua chungwa lake la pili, huyu anachukua chungwa lake la pili, huyu anaendelea la tatu, huyu naye anachukua chungwa lake la tatu, huyu hapa la nne, na huyu hapa anachukua chungwa lake la nne, huyu la tano, na huyu hapa anachukua chungwa lake la tano. Machungwa 10 yamekwisha au yameisha. 10 gawanya kwa mbili, kumbe kila mmoja atapata machungwa mangapi? Matano. Kwa 10 divided by 2, the answer is 5. Sasa nakupa tena ujanja mwingine. Usimpe mbinu yoyote kama mwanao ni beginner grade 3, grade 2, grade 4. Kama anaanza usimpe mbinu yoyote. Mtese kwa kudivide hizi nyingine. You can form your own question. 27 divide by 3. Afanye kwanza hizi. Hata hizi 36 hizi. Yaani tuseme asishie, usizidi 40, labda tuishie 40 tuchague. 36 divide by 4. Mwambie atumie njia hii. Kuna kitu anakuwa anakitengeneza pale. Alafu baadaye yeye mwenyewe anza kaja na mbinu tena. Ila akimaliza ukimpa maswali kama 10 ya kutumia njia hii ya kawaida tu kwenye kitabu hayapo, hayo sasa wewe unatengeneza mwenyewe kwa sababu ushapata idea ya kugawanya ni kitu gani, kitu gani. Akimaliza hapo mwambie mbona kama tunahangaika, yani mnashangaa wote. Kumbe kuna mbinu nimegundua nyingine kama tunahangaika. Kumbe 10 divided by 2 10 divided by 2, I think this can work. Tunafikiria 2 times which number is 10. 2 times which number is 10, anakujibu ye times 5. Ni kwa sababu kuna kitabu changu fulani kidogo ambacho wewe hauna. Swali la kwanza la kugawanya tulifanya hivi. Zoezi la kwanza la kugawanya tulifanya hivi. 2 times which number, the answer is 18. Nilisema kugawanya nikaanza na hii understanding hapo. 2 times which number, the answer is 18. Anasema times 9. Lengo langu lilikuwa nikimleta hapa au anaelewa. So ukishamleta hapa namba 36 divide by 4, atumie sa idea ya 4 times which number, the answer is 36. Atakujibu times 9. Naambia yes, good. Step anajua. Kwa instead now ya kuchora yale machungwa mengi kugawia watu wanne, sasa hivi ana idea nyingine, anafanyaje? Anatumia table. Unampa tuna 40 divide by 8. Yeye anafikiri tu 8 times which number is 40 times 5. Hii ni stage nzuri sana ukifika hapo. Unampa hii 72 divide by 9. 80. Anatumia hata 84 divide by 12. Haina shida. 12 times which number is 84. Kama table anajua times 7. Haya pia unaweza ukatengeneza mengi. Kwa bahati mbaya kuna kitabu kingine kidogo kwa wale wenye bahati watakipata, kina mazoezi mengine kama 10. Ni mental math tu, ana divide mwenyewe tu. Hii ni mental math. Hapa sionyeshe njia, lakini usiende mbali sana, cheza kwenye table mule mule. You can make it. 60 divide by 12. Hii ni mental math. 5.
Hii part ya mental math ikishakwisha, tunakuja part nyingine sasa ya kuonyesha solution, kugawanya kwa njia ndefu. Sasa ni kuache kwanza, andaa mental math kama maswali 30 20 hivi ya division. Ya kwanza tumesema anafanya kwa kugawanya mwenyewe, afu ya pili kwa ile idea ya machungwa, ya pili unamwambia no, let us use this way of table. Sasa hapo andaa mazoezi kama mengine, mazoezi kama nne, maswali kama 40 let's say. Ukimaliza hapo, tunakuja sasa hiyo video inayofuata kugawanya kwa njia ndefu. God bless you. Mungu akubariki sana. Chao.